Ikitokea mtu amekuibia simu yako, kitu cha kwanza atakachokifanya ni aidha kuzima data ya simu yako au kuzima wifi ya simu yako, na hii itamsaidia yeye kwa kukupa wewe ugumu wa kuweza kuitrack au kufuatilia simu yako. Sasa ili kumzuia mtu asiweze kuzima simu yako au asiweze kuzima data ya simu yako au wifi ya simu yako pindi anapokuwa ameiba, unatakiwa ufanye hivi. Utaingia kwenye setting ya simu yako na baada ya hapo utashuka mpaka kwenye hii option imeandikwa lock screen, utaigusa hapo, na baada ya hapo utakuja utagusa hii option imeandikwa secure lock screen, na baada ya hapo utaingiza password ya simu yako, na baada ya kuingiza password ya simu yako utagusa next, na baada ya hapo hapa chini kuna hii option imeandikwa lock network and security. Hakikisha hii option inakuwa on. Ukiweka hii option ikiwa on, inamaanisha kuwa mtu atakapoiba simu yako au mtu atakapoichukua simu yako bila ruksa yako, hataweza kuzima data ya simu yako wala kuzima wifi ya simu yako, na hii itakusaidia wewe kuweza kuitrack simu yako pasipo kwenda polisi au sehemu yoyote kutafuta msaada.